Na zipi zinazopigwa vita? Kwa sababu umezungumza hapo pombe, ukasema kuna vikemikali, ukazungumza vile vile sigara, ukasema kuna vikemikali, lakini sigara zinauzwa, pombe pia zinauzwa. Zipi zinazopigwa vita ambazo nyinyi kama mamlaka mnapambana nazo?
Sasa nikizungumzia hapo naweza nikazigawa dawa za kulevya katika makundi tofauti tofauti, ndipo tutakuja kwenye swali lako sasa.
Haya, twende.
Tunaweza kuzigawa dawa za kulevya kutokana na jinsi sheria inasema nini kuhusiana na dawa za kulevya, lakini tunaweza kugawa dawa za kulevya kutokana na jinsi ambavyo zinaathiri mfumo wa fahamu. Hasa katika hii namna ya kwanza kuzigawa dawa za kulevya kutokana na sheria inasema nini. Tuna aina mbili hapo ndani yake. Tuna dawa za kulevya ambazo ni halali lakini zinasababisha uraibu, lakini tuna dawa za kulevya ambazo ni haramu na zinasababisha uraibu. Sasa uraibu ni nini? Inaweza kuwa labda ni neno ambalo ni geni.
Taratibu hapo, dawa za kulevya halali zinasababisha uraibu, dawa za kulevya haramu zinasababisha uraibu.
Uraibu na dawa za kulevya haramu, uraibu.
Ehe.
Ndio. Sasa uraibu hapo ni nini? Nataka tuvunje hilo neno sasa.
Haya, twende.
Uraibu ni ugonjwa sugu wa ubongo unayempata mtumiaji wa dawa za kulevya, ambao unamfanya yeye kuwa mtegemezi wa ile dawa ya kulevya kiasi kwamba anaweza akawa anaona madhara na anajua kabisa kwamba hii dawa inaniathiri, lakini hawezi kuacha kwa sababu tayari ameshakuwa mtegemezi, au kwa lugha ya kitaalamu wenzetu wanaita addiction, kwamba huyo mtu ameshafikia hatua kwamba hawezi kufanya jambo lolote mpaka atakapopata ile dawa, na akikosa ile dawa anapata tunasema maudhi madogo madogo, anaitwa withdrawal symptoms, maudhi madogo madogo kama vile maumivu makali ya kichwa, maumivu ya mwili, kutokuwa sawa, kuwa na huzuni, mpaka atakapopata ile dawa, mwili kutetemeka, maumivu ya tumbo, kuharisha na kutapika, mpaka atakapopata ile dawa ndipo anakuwa sawa. Kwa hiyo ndio maana tumeshuhudia kuna watu ambao anajaribu kutaka kuacha dawa fulani, hata pombe tu, lakini anashindwa, atakuta anarudia tena matumizi. Huo ndio uraibu tunayozungumzia. Sasa tuna dawa ambazo ni halali kabisa kwa matumizi, lakini zina huo uraibu. Lakini kuna dawa ambazo ni haramu lakini pia zinasababisha uraibu. Tukianza kwenye kundi la kwanza, dawa ambazo ni haramu, ni halali kwa matumizi na kwa kuuzwa, lakini zinasababisha uraibu.
Ehe.
Ndani yake tuna dawa za kulevya kama vile pombe kwa jamii zake zote, mpaka ule ulanzi, unasema ulanzi wake kule, zile za kienyeji nazo pia ni pombe.
Zile za kienyeji.
Kwa hiyo ni pombe kwa jamii zake zote ambazo zina kemikali ambayo inaitwa ethanol, ambayo ndio inaleta changamoto sana kwenye mfumo wa fahamu. Lakini pia tuna tumbaku kwa bidhaa zake zote. Sasa nikizungumzia tumbaku kwa bidhaa zake zote hapa nazungumzia sigara, nitazungumzia shisha, nitazungumzia pia na ugoro upo hapo. Lakini pia hapa tuna kitu kinaitwa dawa tiba zenye asili ya kulevya, ambazo hizi ni dawa za matibabu kabisa ambazo zinatumika kwa ajili ya matibabu ya kawaida hospitali. Lakini material yake yaliyotumika, au tunasema kwa lugha ya Kiswahili material ni nini? Ili Watanzania watuelewe.
Malighafi.
Malighafi zilizotumika kutengeneza zile dawa tiba ni zile ambazo zina asili ya kulevya, ambao ukiangalia asili yake zimetokana na ule mmea ambao unatumika pia kutengeneza dawa ya kulevya aina ya heroin, ambao inaitwa opium pop au mmea jamii ya afyuni, ambao unapatikana sana nchini Afghanistan. Sasa ni dawa ambazo zinatumika kwa ajili ya matibabu na unatakiwa kuzitumia kwa kadri daktari alivyokuelekeza, kwamba daktari amekuelekeza kwamba utumie katika namna hii na hii na hii, kunywa mbili mara ngapi kwa mara ngapi. Ukizidisha maana yake unapata athari sawa sawa kabisa au zaidi ya yule ambaye umetumia dawa za kulevya, hususan dawa ya kulevya aina ya heroin. Sasa hapo tumevunja kundi la kwanza. Kundi la pili sasa tukija hapo ndio zile dawa haramu ambazo zinasababisha uraibu. Sasa kwenye hili kundi la dawa haramu zinazosababisha uraibu tunakuja kuona kwamba sheria ya kudhibiti na kupambana dawa za kulevya ya mwaka 2015 ndio imejikita hapo sasa katika kudhibiti hizo dawa. Hazitakiwi kuuzwa, kuzalishwa wala kusambazwa kwa namna yoyote ile. Na hizi ndizo tunazopambana nazo. Sasa mfano wake hapa ni kama vile bangi, mirungi, heroin, cocaine, methamphetamine pamoja na dawa mpya za kulevya zinaingia hapo. Lakini ukija katika kundi hili la pili, ni namna ambavyo zinaathiri mfumo wa fahamu. Tumezungumza hapo awali kwamba dawa za kulevya zote zinaathiri mfumo wa fahamu, lakini dawa za kulevya zinaathiri mfumo wa fahamu tofauti tofauti. Yaani nikizungumzia jinsi ambavyo pombe inaathiri mfumo wa fahamu, au labda nikizungumzia jinsi bangi inavyoathiri mfumo wa fahamu ni tofauti na heroin inavyoathiri mfumo wa fahamu. Kwa hiyo zinatofautiana. Sasa zinaathiri vipi na kufanya kazi vipi katika mfumo wa fahamu? Sasa ndio tumegawa katika namna ya tofauti. Kundi la kwanza tunaita vichangamshi, ambayo mtu akitumia inakwenda kuongeza kasi ya utendaji kazi wa mfumo wa fahamu, lakini si katika namna ambayo ni positive au katika namna ambayo ni hasi, ni chanya, ni katika namna ambayo ni hasi. Kwa hiyo unakuta kwamba ni kweli ile hali anakuwa kama vile mfumo wa fahamu unakuwa uko boosted, lakini inakuwa katika mparanganyiko.
Ushawahi kuona mtu anakuwa kama hai hai, anakuwa hyper.
Mm.
Akili inaenda kasi katika utendaji, lakini katika mpalanganyiko. Sasa dawa za kulevya tukizungumzia hapo sasa ni kama vile cocaine pamoja na mirungi. Kwa hiyo inamfanya mtu mapigo ya moyo kwenda kasi, kasi ya upumuaji na pia inaongezeka. Kwa hiyo wengi wanapata changamoto pia za kiharusi, lakini pia changamoto za moyo na kadhalika.
Kuna hii hapa kwa faida ya wasikilizaji pia wamekuwa wakiisikia sana. Nakumbuka hata juzi kati hapa waziri alizungumzia William Lukuvi, skanka. Skanka ni nini?
Okay. Sasa nitarudi hapa kwenye kundi la mwisho katika nani hii. Nitakustopisha kidogo, nitarudi pale. Kundi la pili hapa ni vileta njozi. Vileta njozi ni kinyume cha ile ya kwanza ambayo tumezungumza. No, not vileta njozi, sasa umenipeleka huko. Kundi la pili ni naona mtangazaji amenipeleka kule ambako ya kwanza tulizungumzia vichangamshi, stimulants, lakini la pili ni depressant. Vipumbaza, ambayo ni kinyume cha ile ya mara ya kwanza.
Ya kwanza.
Kwa hiyo ina maana hii inapunguza kasi ya utendaji kazi ya mfumo wa fahamu, mapigo ya moyo yanashuka pamoja na uchaji wa akili. Kwa hiyo hapa tukizungumzia sasa, tunazungumzia dawa ya kulevya kama vile heroin pamoja na Valium. Ndio maana unakuta wale ambao mtaani wanaitwa mateja, japo sisi watu tupendelee sana kuwaita mateja, lakini mtaani wanaitwa mateja kwa sababu akishatumia tu ndani ya dakika kadhaa utakuta ameshapumbaza, hata namna ya mwili unavyoweza kujicontrol unakuwa kwa kiasi kidogo. Na ndio maana hata namna ya kutembea utakuta tayari anaanza kuyumba yumba kidogo, atafanya nini. Na pombe pia ipo katika hili kundi. Kundi la tatu na la mwisho ndio hilo sana, narudi kwa mtangazaji hapa. Akazungumzia kuhusiana na skanka. Sasa skanka iko kwenye kundi ambalo linaitwa vileta njozi, ambayo kwa lugha nyingine wanaita hallucinogens. Sasa hapa tunazungumzia dawa za kulevya ambazo mtumiaji akitumia zinakwenda kuathiri mfumo wa fahamu, hivyo kubadilisha hisia, fikra pamoja na tabia. Lakini dawa hizi mathalan huwa zinakwenda kuathiri milango mitano ya fahamu. Namna mtu anavyoweza kuona, kusikia, kuhisi, kunusa, ladha ni tofauti na uhalisia wake. Kwa hiyo anaweza akaona vitu au akasikia vitu ambavyo havipo au havina uhalisia wake. Sasa mfano wa hizo dawa za kulevya hapa ni bangi. Sasa hiyo uliyoitaja wewe ni aina, niseme tu ni bangi iliyoboreshwa.
Mm.
Wengi tumezoelea kuona bangi hii ya nchini kwetu hapa ambayo kwa lugha ya kitaalamu tunaita cannabis sativa. Lakini sasa hii tunazungumzia skanka ni bangi ambayo imeboreshwa, tunaita hybrid. Hybrid kwa sababu ni mchanganyiko wa aina mbili za dawa za kulevya. Unajua dawa za kulevya kama ilivyo mimea mingine zina species tofauti.
Mm.
Tunapozungumzia species tunasema aina, sasa sijui kama ilivyo mgomba, sasa tuna ndizi za Uganda, tuna ndizi za Bukoba, si ndio?
Mhm. Mhm. Za Bukoba.
Lakini zote ni ndizi.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Hata bangi pia hivyo hivyo. Kuna cannabis sativa ambayo ndio inastawi sana maeneo ya nchini kwetu huku na nchi za karibu, lakini kuna bangi ambayo inaitwa cannabis indica ambayo haistawi huku nchini kwetu. Kwa hiyo unajikuta kwamba walifanya branding, walifanya kuzichanganya hizi aina mbili ili waweze kupata aina nyingine ambayo inakuwa ni kali zaidi. Kwa hiyo hiyo unayozungumza ambayo ni skanka ni hybrid cannabis ambayo ni mchanganyiko wa bangi aina mbili, cannabis sativa pamoja na cannabis indica, ambayo inakuwa ina kiwango kikubwa zaidi cha hiyo kemikali ambayo inasababisha changamoto ya afya ya akili ambayo inaitwa hiyo THC. Kwa hiyo wanasema ina high concentration of THC kuliko ile ya kawaida.
Mm. Okay.
Ambayo pia inaenda kuathiri mfumo wa fahamu kwa haraka zaidi na madhara yake ni makubwa zaidi.